Tena katika kipindi chetu cha maisha ya kijana kinachopatikana katika chaneli yetu ya Elimu Tekelezi TV, na leo hapa studio nipo na ndugu yangu Bwana Mkuba Emmanuel Pasco katika kuangalia mambo mbalimbali. Na Mkuba, kwenye maisha ya kawaida tunaona kuna swala hili ambalo limeleta changamoto kwa muda mrefu, swala la ukosoaji, na tunaona watu wanakosoa, wengine inavyoonekana hawafuati misingi, na wengine endapo wakifata misingi pia wanaonekana ni watu ambao wanaenda kinyume na maadili ya ukosoaji. Sasa kwa mtazamo wako, kwa nini maana ya ukosoaji kwa watu ambao wanaotaka kukosoa? Je, kuna faida gani ya ukosoaji? Au wewe mwenyewe kwenye maisha yako maybe uliwahi kukosolewa, au ulimkosoa mtu kwa namna fulani hivi? Labda tuanzie hapo. Je, uliwahi kukosolewa kwenye maisha yako?
Ya, kabisa. Niliwahi.
Ilikuwaje kwaje? Mtu tugee scenario kidogo tuitazame, ilikuwaje kwaje?
Sasa siku ile kwanza kwenye kukosolewa. Nilikosolewa lakini sikujisikia vizuri kidogo.
Basi sasa mimi nadhani tuanzie hapo kuwa ulikosolewa lakini hukujisikia vizuri.
Eh, mm, yeah.
Sasa sijajua ulikuwa wewe mwenyewe ni kweli umekosea au ulikuwa huko sahihi katika ule walivyokukosoa. Kwa hiyo tuanze leo, nini maana ya ukosoaji?
Naam, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu watazamaji wote wa Elimu Tekelezi TV, na nashukuru pia kwa nafasi hii. Ukosoaji ukifuatilia baadhi ya vyombo vya habari ama vyanzo vya habari, ukosoaji unahusianishwa zaidi na neno maarifa. Ukosoaji pia unahusianishwa zaidi na neno falsafa, philosophy. Kwa hiyo ukosoaji ni mfumo. Ukosoaji ni kitendo au ni mfumo unaohusianisha falsafa ambayo inaambatana na uchunguzi ndani yake. Uchunguzi ambao unakusudia kutafuta ukweli wa jambo fulani ama maarifa fulani. Kwa hiyo ukosoaji ni neno pana kidogo, lakini wako watu wengi sana wanalichanganya. Wanadhani ukosoaji ni kupinga, kukataa ama vitu vingine. Lakini kinadharia, ukosoaji ni mfumo kama nilivyosema au kitendo kinachoambatana na falsafa na uchunguzi fulani kuhusiana na ukweli wa mambo au maarifa. Sasa nadhani maana hiyo imeeleweka vyema zaidi. Kwa hiyo kuna maneno hapo uchunguzi, ukweli wa mambo ama maarifa, lakini na falsafa. Unapozungumzia falsafa, you mean critical thinking. Lazima ukae ufikirie deep. Kwa hiyo ukosoaji basi unahusianisha ukae deeply uthink, alafu ufanye uchunguzi. Kwa hiyo unapokosoa pia uwe umechunguza na ukawa na ukweli wa maarifa yale. Kwa hiyo ukosoaji ni fikra. Ni fikra. Unakuwa na fikra fulani ambayo unaichunguza na unajiridhisha ukweli wake. Na mwanasayansi mmoja na mwanafalsafa pia mkubwa Immanuel Kant anadai au anasema kwamba ukosoaji wenye nguvu au busara yenye kiasi kikubwa sana unakadhia au madhara makubwa sana kwa mkosolewaji. Kwa hiyo ukosolewaji au ukosoaji wa nguvu kubwa ama busara kubwa, yani kiasi kikubwa cha nguvu ama busara, basi unakuwa na madhara makubwa kwenye jamii. Nadhani hiyo ndio maana halisi ya ukosoaji, sio kwa mtazamo wangu, ni kwa kadri ya vyanzo ama vyombo vya habari. Ya, kwa hiyo maana ni hiyo, maana ni hiyo ndugu yangu. Na nadhani uliishia tu kuniulizia maana. Ya, sasa sijajua kama kuna lingine, kwa sababu neno ukosoaji lina upana wake.
Of course, na nimekuuliza ili tu kabla tujaenda mbali zaidi, ili tuanzie hapo kwa tumeshaona kuwa unapotaka kukosoa kwanza uwe na philosophy, si ndio hivyo? Lakini pia uwe na maarifa kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nadhani tunapoanzia kwenye mada yetu ya leo, sema sasa ukosoaji.
Maarifa, yes.
Kwa hiyo tumeshaona maana yake kwa uchache. Labda nikuulize swali lingine. Kwa tumeona unaweza ukawa na maarifa sawa, lakini pia unaweza ukawa na taaluma fulani. Sasa kuna aina ngapi hapo ya ukosoaji? Yaani kuna philosophy na mambo mengine ambayo yakikusanyika kwa pamoja yanaleta dhana kubwa ya ukosoaji. Sasa ukosoaji unakuwa katika namna gani au katika aina ngapi ya ukosoaji?
Naam, sawa, nashukuru sana, swali zuri sana. Unapozungumza swala la ukosoaji, kama nilivyosema awali kwamba ni swala pana kidogo. Kwa hiyo ndio maana tulipokuwa tunasoma physics ya form 3 na kadhalika, tulikuwa tunasema forms of government, types of government, yani kuna vineno fulani fulani hivi unakuta vina. Kwa hiyo nadhani categories unaweza ukagawanya gawanya ukosoaji, lakini aina kubwa ziko mbili za ukosoaji. Ukosoaji una aina mbili kulingana na una nia gani. Kwa hiyo kuna ukosoaji hasi na ukosoaji chanya. Unapozungumza ukosoaji chanya, ni ule ukosoaji ambao unalenga kujenga. Ni ule ukosoaji ambao una sifa nyingi ikiwemo upendo. Kwanza unayemkosoa unampenda, lakini unamkubali. Yaani fikra zako na zake zinalenga sehemu moja, kwamba sasa gorofa hili lazima tulijenge. Sema tu huyu anasema dirisha likae hapa, lakini mimi naona kwa nini lisikae kwa hapa? Sio kupinga kabisa gorofa lisiwepo au dirisha lisiwepo, ila tu likae hapa. Kwa hiyo kuna upendo kwenye ukosoaji huu chanya, lakini pia kuna nia njema. Mkosoaji anakuwa na nia njema na lengo ni kujenga, lakini pia kunakuwa na heshima. Mtu anapokosoa kwa nia njema anakuwa na ile heshima ya ukosoaji. Unajua unapomwambia mzazi wako kwamba sasa mzee usiuze bwana hii, we vipi wewe unafikiria kweli wewe? Umeona kuna tofauti na ile baba unajua tukifanya hivi tukaacha kuuza hiki itapendeza zaidi, tukatumia hiki. Kwa hiyo sasa hii ukosoaji wenye ukosoaji chanya unakuwa na heshima ndani yake, lakini mwisho unakuwa na maadili. Unajua kwenye kukosoa sio kukosea. Kwa hiyo unapokosoa usikosee, wewe kosoa. Kwa hiyo ukosoaji chanya basi unakuwa na jambo moja la tano ambalo ni maadili, na hizo ndizo sifa za ukosoaji chanya. Lakini pia ukizungumzia ukosoaji hasi, nao una mambo mawili matano, sifa tano. Kwanza nia mbaya, anakuwa na nia mbaya, lakini pia anakuwa yeye ni kubomoa, hatujengi. Kwa hiyo anakosoa ili tu kitu fulani kisifanyike. Lakini huyu mkosoaji hasi anakuwa na chuki. Kwenye ukosoaji hasi kunakuwa na chuki kwamba mimi nakukosoa kwa sababu nakuchukia. Umeona? Lakini la nne ni utovu wa nidhamu ama kukosa heshima katika kukosoa. Hii ni ukosoaji hasi. Na tano la mwisho kabisa, katika ukosoaji hasi kuna kubagaza, kuna kudhalilisha, kuna kufadhaisha. Unamfanya mtu awe dhaifu, lakini pia kuaibisha. Mwingine anakukosoa kwa lengo la kukuaibisha tu, lakini anakukosoa kukupinga au kukwamisha jambo lililokuwa linaendelea. Hizo ni sifa tano za ukosoaji hasi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ziko aina mbili za ukosoaji: ukosoaji hasi, ukosoaji chanya. Kwa hiyo na sifa zake ziko katika namna hiyo. Nashukuru sana.
Na nashukuru sana ndugu mkubwa kwa kutufahamisha machache hayo.
Yeah.
Nadhani sasa watu watajifunza wakati unaenda kumkosoa mtu lazima uwe na dhana kuwa naenda kumkosoa kwa nia nzuri au tunasema positive, au unaenda kumkosoa mtu kwa nia mbaya. Lakini kwa mazungumzo yake tunaona ukosoaji mzuri ndio ule ambao unaenda kujenga maisha ya mtu, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu kijana mwenzangu, unapoenda kumkosoa mtu unatakiwa uangalie naenda kujenga au nabomoa, namfadhaisha, namdhoofisha, namdhalilisha au nakosoa kwa ajili ya kuendeleza yale maadili ambayo tunayo. Lakini pia bwana ndugu mkubwa, katika maelezo yako nilinasa kitu kidogo. Uliongelea pale ambapo uliongelea swala la mzazi. Umeona kuwa mtoto anaweza akachangia kidogo, labda baba tunajenga nyumba, basi kama kuku katika kuchangia simenti, basi tuuze kuku mmoja, si ndio hivyo? Lakini baba akakataa, akasema no bwana, natakiwa twende nani, labda twende tukafanye kazi sehemu fulani.
Ndio, ndio. Yeah.
Sasa je, kuna utofauti kati ya kumkosoa mtu mkubwa, ni njia gani mtu, yani kwa mfano labda wewe ni mtoto unataka kumkosoa mkubwa, je, utamkosoa katika ile njia moja kwa moja kama wazee wetu wanavyotukosoa, au kuna misingi fulani unatakiwa uifuate katika misingi ya ukosoaji katika kumkosoa mtu mkubwa? Lakini pia je, mtu mzima au mzazi anapoenda kumkosoa kijana au mwanake, umeona, je, anatakiwa afate misingi gani kwa ajili ya kiukosoaji ili pasiwe na mashaka wala bugza miongoni mwao? Je, kuna utofauti kati ya ukosoaji kati ya mtu mkubwa na mdogo?
Ndio, ukosoaji upo mkubwa, nashukuru kwa swali hilo. Ukosoaji, tofauti ya ukosoaji ipo kubwa sana kinadharia. Unapokosoa kitu kilicho juu, wewe upo chini, ni tofauti na kile kitu kilicho juu kikikosoa wewe uliye chini. Ndio maana hata watu tunaosoma sayansi ya siasa, ukifikia kwenye sehemu moja inaitwa bureaucracy. Kwenye bureaucracy utasoma kuna hierarchies, kuna ngazi za kiuongozi. Ngazi ya chini inapeleka maelezo ngazi ya juu, yanaitwa maelezo au maombi, lakini au mapendekezo, lakini ngazi ya juu inapoleta chini yanaitwa maagizo. Umeona? Kwa hiyo ukubwa na udogo kwenye kukosoa pia upo na unatofautisha sana nadharia ya ukosoaji. Unaposema mkubwa au mdogo, kwanza mimi natafakari katika sehemu nne: ukubwa au udogo. Unaweza ukawa mkubwa au mdogo katika nadharia ya kiuchumi. Mimi nikawa kiuchumi nipo juu, either personally, mtu na mtu, jamii na jamii, au nchi na nchi. Sisi kiuchumi tuko chini kuliko China. Kwa hiyo kati ya China na sisi lazima kuna tofauti. Tanzania inaikosoa China na China inaikosoa Tanzania. Hiyo moja. Lakini mbili, kisiasa. Mimi nina position fulani kisiasa, ni tofauti nikikukosoa wewe wa chini yangu. Mimi kwa mfano mkuu wa mkoa anaweza akamkosoa mkuu wa wilaya tofauti, ama katika njia tofauti ambayo mkuu wa wilaya anaweza kumkosoa mkuu wa mkoa. Lakini pia kiumri, hiyo nayo ni kuna ukubwa na udogo. Kwa mfano kasema mtoto na mzazi. Lakini mwisho kiundugu sasa, kiumri maana yake ni miaka. Ni miaka kwa maana ya kwamba unaweza hata njiani tu ukakutana na mtu mkubwa, hapa chuoni kuna mtu anakuzidi umri, majumbani kwenye jamii. Lakini kiundugu maana yake mzazi, mjomba, nani, mtu anakuzidi kwenye protocol ama itifaki za kiukoo. Kwa hiyo sasa baada ya kuona mambo haya manne, lakini yote kwa pamoja ni mkubwa na mdogo, ukosoaji wake ni tofauti sana. Ukosoaji wa mkubwa kwa mdogo ni ukosoaji ambao una maneno halisi ya ukosoaji kwamba hapa hapana, hapa ndio, hapa fanya hivi. Ukosoaji wa mkubwa kwa mdogo ni maagizo. Natolea mfano, kwa mfano tukiwa hapa chuoni, Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi ya Daruso anaweza akamwagiza waziri kwa mfano wa elimu kwamba fanya hiki na hiki na hiki.
Tofauti na waziri wa elimu akitaka kufanya jambo anamuomba, bwana mheshimiwa, tunaomba ili wazo vipi? Kwa hiyo mkubwa anaagiza, anakataa. Kama ni kuna kitu mdogo amefanya anakikataa, hiki hapana. Sasa pale tunasema unatumia nadharia halisi ya ukosoaji. Nadharia halisi ya ukosoaji
Au tunasema ya moja kwa moja.
ya moja kwa moja, ya moja kwa moja.
Sawa sawa.
Lakini unapokuja kwa mdogo kumkosoa mkubwa, hapo sasa ndipo tunakuja na kwanza masuala ya kiutamaduni, lakini masuala ya kinidhamu na masuala ya kiheshima. Kwa sababu unapomkosoa mkubwa inaonekana ni kama mapinduzi fulani ya kifikra. Unafanya mapinduzi ya kifikra kwa sababu aliyeamua ni mkubwa. Katika nadharia nne nilizotaja, kiuchumi, kisiasa, kiumri, kiundugu, ni mkubwa. Sasa wewe mdogo unapojaribu kupindua au unapojaribu kubadilisha, kukosoa ni kubadilisha kitu, maana yake unampindua. Sasa waga wanasema mapinduzi unayoyafanya, njia ya mapinduzi unayoitumia, lazima pia iangalie baada ya mapinduzi yale nini kinatokea. Sasa ukifanya kwa ustaarabu, hakutakuwa na impact hata baada ya kufanya. Lakini ukikosoa, maana yake ukafanya mapinduzi ya fikra kwa nguvu, ya busara, ama kiasi kikubwa cha nguvu, maana yake baada sasa tunawaza baada ya kukosoa ukishindwa kufanikiwa vipi sasa inakaaje hapo? Yaani wewe umeingia darasani, umenyosha mkono juu, umemkosoa mwalimu, bwana, njia unayotumia kufundisha sio sahihi bwana, acha kabisa, badilika bwana mwalimu, njia sio sahihi. Sawa. Haya, baada ya hapo ukosoaji wako, maisha yenu yataendeleaje baada ya hapo wewe na mwalimu? Kwa hiyo ukosoaji wa mdogo kwa mkubwa tunasema upo umegawanyika katika vipengele vingi, kwa maana ya ushauri. Unatumia kama ushauri, bwana mimi nashauri hivi, ndo ukosoaji wenyewe, kwa sababu unapomshauri mtu anunue Tecno wakati alikuwa ameamua anunue Samsung, umepindua fikra, lakini wewe umeshauri. Umeona? Kuomba, kupendekeza, kutoa maoni, hiyo ndiyo mdogo anafanya kwa mkubwa, katika nadharia ya ukosoaji kwa maana hiyo. Kwa hiyo katika mambo haya mawili, mkubwa kwa mdogo, ni mkubwa anashusha maagizo, ukosoaji total. Lakini lazima pia ukosoaji wa mkubwa kwa mdogo uangalie nao faida ya watu. Asije akawa mkubwa anaagiza tu. Sasa inafikia sehemu tunakuwa na wakubwa ambao wanakosoa wadogo kwa maslahi yao. Ndiyo maana nikasema mwanzoni kwamba ukosoaji mzuri una nature nzuri kabisa moja tu, finish, katika zile zote, kwamba ni kwa maslahi ya nani unakosoa. Mtu anayekosoa kwa maslahi yake ni tofauti na mtu anayekosoa kwa maslahi ya jamii. Mtu anayekosoa kwa maslahi ya jamii huyo ni mzuri, lakini mtu anakosoa ana kiajenda chake. Mtu anakosoa ana kiajenda chake. Lakini pia kwenye kukosoa hapa mwalimu alisema, Mwalimu Nyerere alisema na paraphrase kwamba yako makosa tunayafanya katika kukosoa. Aidha tunaogopa kuwaambia ukweli wakubwa wanaomkosoa mdogo kimakosa, au tunaogopa kuwasifia wadogo wanaomkosoa mkubwa katika haki au katika usahihi. Kwa hiyo tunafanya mistake mbili hizo, kwamba tunaogopa kumwambia mkubwa kwamba bwana hapa sio sahihi anapomkosoa mdogo kimakosa, lakini pia mdogo tunaogopa kumsifia anapomkosoa mkubwa kwenye ukweli, kwenye ukweli kwa maana hiyo. Lakini pia ukiachana na nadharia hii ya ukosoaji wa mkubwa na mdogo, lakini pia kuna ukosoaji wa watu ambao wapo katika rika moja. Sasa hata kiumri, kiuchumi, kisiasa, kiundugu, mimi na wewe tuna uchumi sawa, tuna umri sawa, nataka nikukosoe. Sasa kuna ile tu, kwa mfano unakuta watu vijiweni sasa, we msela unazingua pale bwana. Pale unazingua, yani pale unazingua. Sasa unakuta vijana wanakosoana mtaani pale kwenye kijiwe.
Wenye rika moja sasa.
Wenye rika moja. Kwa hiyo ukosoaji wenye rika moja nao Upo na ule wanasema ndo ukosoaji wenye amani, kwa sababu wale kwanza wanaambiana katika hali ya amani kwamba bwana, vijana wanatumia maneno kama huyu si mshikaji wetu, tunamchana tu. Na unapokuwa mshikaji wao sasa, kwa maana hiyo katika vijana unapokuwa mshikaji wao hao wanaokuchana, maneno ya vijana kidogo yale, na wewe unakuwa na amani kwamba washikaji wamenichana. Kwa hiyo mnakuwa mmekosoana kwa namna hiyo. Mnakuwa mmekosoana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukosoaji upo hivyo katika mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, ni huko kwa namna hiyo, lakini pia katika rika moja. Kukosoana katika rika moja. Kwa hiyo hapa sasa nadhani hapa wakosoaji, wito wangu japo simalizi nadhani, lakini kwenye hili swali tunapoangalia ukosoaji au tunapojaribu kukosoa, sasa fikiria unatoa maagizo au unashauri au unapendekeza. Lakini kumbuka, ukifanya mapinduzi ya kifikra kwa maana ya kukosoa, uangalie na maisha baada ya ukosoaji. Wanasema ukifanya mapinduzi ukifeli, basi rungu linakugeukia kwako. Kwa hiyo jitahidi sana kijana, unapokosoa uwaze maisha baada ya kukosoa, impact yake ni nini na njia unayoitumia kukosoa ni ipi, kwa sababu kukosoa pia kama tulivyosema, ukosoaji hasi una chuki. Sasa unaponikosoa mimi kwa kuonyesha chuki, wakati mimi nina mamlaka, wewe umetumia maneno kuonyesha chuki, mimi ninaweza nikatumia vitendo kuonyesha chuki. Hapo ndipo utasema ipo kadhia ama madhara yamekuwa yakiwakumba wakosoaji. Ni katika namna hizo, katika namna hizo. Kwa hivyo nadhani kwa namna hiyo basi mimi nadhani nimenenda vyema kwenye swali lako, kumkosoa mkubwa na mdogo rika moja, nadhani kwa mtazamo wangu iko namna hiyo. Vijana wenyewe ndio watapima sasa, kwa sababu ukosoaji ni swala pana kidogo, na wako vijana wanadhani linawatia nguvu na kuwaonyesha kwamba mimi sasa mimi ndiye mwamba, kwa sababu tu amehisi amekosoa.
Na
Kwa hivyo uchanganuzi wangu katika hilo la mkubwa na mdogo rika moja, basi nadhani watazamaji vijana wenzetu watapima vyema zaidi kipi ni kipi.
sawa.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia kwa kuongezea, kwa sababu nilikuwa najaribu katika hilo swali, tuliangalia tu ukosoaji kati ya mkubwa na mdogo, lakini pia kwa uwezo wako na utashi naona umeongezea na ukosoaji wa rika moja. Kwa hiyo nadhani sasa na mimi nilipanga nikuulize, lakini sasa kwa sababu ushalimaliza, basi mimi nadhani vijana sasa tukiwa pale vijiweni, maybe labda tupo Mnazi Mmoja tumetulia pale, sasa wenyewe tusiogope kukosoana, kwa sababu kama Nkuba alivyosema hapa kuwa ukosoaji wa rika moja ni ukosoaji ambao una amani kabisa.
Nilijua ni swali linalofuatia basi.
Umeona, kwa sababu mtu anakosolewa na anakubali, lakini tumeona unapokuwa mdogo unatakiwa uende na strategies, uwe na mbinu za ukosoaji unapomkosoa mtu mzima. Sio unaenda tu unamwambia baba sijui no, kwa sababu tunasema mkono unaokulisha siku zote, yani inategemea uwe mbovu, uwe umeoza, uwe umefanya nini, lakini tu chunga usije ukaukata. Kwa kama mtoto basi ujitahidi sana unapoenda kumkosoa mzazi, ufikiri kwanza kuwa naenda kumkosoa mtu ambaye ananitunza, ananilea na anasababisha kuwa maisha yangu anaenda katika mstari ulionyooka. Lakini pia tusiishie tu kwa watoto, lakini pia mzazi tuliangalie hili swala, vijana wenu bwana ambao tunategemewa katika jamii lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mnapotukosoa, lakini muangalie kuwa na sisi tunawaza nini katika maisha yetu, sababu nyewe ni wazazi leo na sisi tunategemea kuwa wazazi pia. Kwa hiyo msije mkatengeneza vitu ambao baadaye ikawa ni athari kwa vizazi ambao vinavyokuja. Kwa hiyo ndugu mkubwa, mimi nadhani vijana wa Kitanzania wanaokutazama live kupitia channel yetu ya Elimu Tekelezi TV wananufaika na maneno adhimu kabisa, na ni sehemu chache kabisa unaweza ukayapata maneno mazuri, na ni hapa hapa kupitia channel yetu ya Elimu Tekelezi TV.
Na
Nachokushauri tu Usisahau kusubscribe na kugusa kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa hapa studio. Na tunaendelea na uchambuzi na tujaishia kwa sababu nadhani vijana wana maswali mengi na mimi kazi yangu kuyawakilisha.
Naam, sawa, asante sana. Ndio.
Tumeona maana, tumeona nani utofauti kati ya mkubwa na mdogo katika ukosoaji, lakini pia na rika sawa.
Na aina pia.
Lakini swali na aina pia na nashukuru kwa kunikumbusha, ila kuna swali pia tumeona hivyo vitu vyote, je, ni kwa kiwango kipi au tunasema level ipi ambao mtu anatakiwa akosoe, lakini kwa yani kwenye hali ipi? Kwa mfano labda mtoto anatakiwa afike stage fulani au stage ipi ambayo inatakiwa yeye amkosoe mzazi, au upo kwenye system umeona, au maybe tuchukulie upo kwenye system kuwa yani tunasema kiwango kipi unatakiwa ufikie katika swala la ukosoaji, ni level ipi mtu umeona, au taifa au jamii fulani ikosoe jamii nyingine, ni level ipi ambayo watu wanaiangalia katika dhana kubwa ya ukosoaji? Karibu hapo.
Naam, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Hapo awali umetoa wito mzito. Unajua wito kwa wazazi, alafu unatoka kwa mtoto. Sasa mtoto umewapa wazazi wako wito na wazazi wetu kwamba nao pia kwenye kutukosoa waangalie, maana na sisi ni wazazi. Sasa huo sio wito wangu, ni wito wako.
Ya, wazazi
Ni wito wako. Nashukuru. Nadhani kipo kiwango. Kwa kweli kipo kiwango cha ukosoaji. Unapotaka kukosoa lazima uwe na kiwango fulani. Sasa viwango vya ukosoaji nimevigawanya katika sehemu tatu. Kwanza umri. Umri wa kukosoa, unapokuwa na umri fulani. Lakini mbili, unasema status. Status ama position fulani. Sasa position sio tu ya kiuongozi, ni position ya jina lako. Sasa jina lako lipo kwenye nafasi gani katika jamii? Na mwisho ni uchumi. Kwa nadra sana uchumi. Sasa unajua tunaposema ukosoaji, vijana wengi, na sisi hapa tunazungumzia vijana, ndio maana nasema vijana, lakini kwa ujumla wake nadhani watu wengi sana wamekuwa wakikumbwa na kadhia ama madhara hasi ya ukosoaji kwa sababu wameshindwa kufuatilia maana ya ukosoaji. Na hili sio kwetu sisi watu wenye ngozi nyeusi, ni swala ambalo limekuwa likiwakumba watu wengi sana, mpaka hata wenzetu kule wazungu, Waarabu na duniani kote, watu wanadhani kukosoa ni kudhalilisha, kukataa, kupinga, kukwamisha. Lakini ukosoaji unaambatana na fikra, falsafa. Unapomzungumzia mtu mwenye falsafa, ni mtu ambaye anaweza akakaa jambo fulani akalifikiria. Unajua, unaposoma critical thinking, unamaanisha ni kitendo fulani ambacho mtu analytically anakaa, ana evaluate systematically kabisa kwamba kitu hiki nikikatae, nikikubali au niache kwanza kukiambia. Kwa hiyo ni mtu anakaa systematically ana evaluate. Sasa ukosoaji unahitaji falsafa ambayo ina critical thinking. Watu wengi hawajui, analala, anaamka, anaenda kukosoa. Mtu analala, anaamka tu anasikiliza kwenye YouTube, kuna kitu fulani kimetokea, anaenda kwenye kijiwe, anaanza kukosoa. Lakini hiyo sio maana ya ukosoaji. Ukosoaji ni unakaa. Na tena kwenye maana yangu ya awali nilisema unafanya na uchunguzi wa ukweli wa maarifa. Sasa unakosoa, unaweka maarifa, je, kuna ukweli kwenye maarifa yako? Kwa hiyo tukisema swala la critical thinking au ufikiri ni lazima linahitaji umri fulani ili ubongo ukomae. Mtoto mdogo anapozaliwa, na hata katiba yetu imesema inamruhusu mtu mwenye umri wa miaka 18 kujitegemea. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba chini ya hapo inaonekana huyu mtu bado hawezi kukaa peke yake, maisha yake inaonekana hawezi. Na kutokuweza maana yake ni bado ubongo haujafika hiyo level. Kwa hiyo hata kwenye kukosoa ni lazima kuwe na level fulani ya umri ambapo sasa tunaweza tukasema sasa akili imejitosheleza kuchanganua mambo, kufanya uchunguzi fulani.
na kuoanisha taarifa na taarifa, tukio na tukio, alafu ukosoe. Sasa hili haliwezekani ukiwa na miaka 6. Kwa hiyo katika umri pia ni lazima kuna umri ambao ukifika umri tunakubali kwa pamoja kwamba hapa sasa ubongo huu wa mtu kwa miaka hii inawezekana ukafanya evaluation fulani na ukaoanisha matukio na kuyachambua na kuangalia ukweli wa maarifa katika maana ya umri. Lakini katika swala la kiuchumi tunaona pia watu wenye uchumi mkubwa ama jamii ama makampuni yamekuwa na influence kubwa katika maamuzi, na influence hiyo pia inakuja katika kukosoa. Lakini watu wengi wenye uchumi mkubwa ama makampuni mengi yanafata ukosoaji ambao sisi tunausema kwenye aina mbili za ukosoaji. Ukosoaji chanya, wanashauri, wanapendekeza. Unasikia benki fulani ya CRDB wamependekeza kitu fulani serikalini. Kwa nini usikikubali? Wewe sasa ni waziri wa fedha na mipango, unasikia kabisa CRDB wamependekeza kitu fulani, yani ile lugha tu, lugha inakuja mpaka unasema ah, yes, wamependekeza, wameshauri, wameomba. Lakini ukisikia wamepinga, serikali imetoa policy fulani, alafu ukasikia wamepinga, wewe waziri huwezi ukakubaliana nao. Kwa hiyo kiuchumi pia lazima kuna level ambayo tunapozungumzia nyanja za kiuchumi, kuna level ambayo sasa tunasema ukosoaji huu una impact fulani, level fulani, watu wenye uchumi fulani wana impact. Hatusemi kwamba tunabagaisha vitu visivyo na uchumi kutokutoa ukosoaji, hapana. Ni katika nyanja ya uchumi, nazungumzia nyanja ya uchumi. Lakini pia katika status, position au nafasi mtu aliyepo, nayo inachangia pakubwa sana. Unapokuwa tu mtu tu normal tu nakosoa tu mtaani, hata mi napita pale nasema tu sasa mbona PSPA sasa hivi hawasomi sana, nakosoa tu kwa sababu mimi ni kadogo kwenye PSPA, ni kadogo kwa chuoni hapa. Lakini yuko mtu mwingine anaweza akajitokeza sasa, yule ni class rep wa PSPA, anapita mtaani anawakosoa PSPA, inaweza ikaleta impact. Huyu ni kiongozi wao, umeona? Au huyu ni mtu fulani au. Kwa hiyo nafasi, sitaki kuzungumza sana kwenye nafasi hapa, nisije nikaenda mbali kidogo. Lakini sasa mambo haya matatu, umri, nafasi na uchumi, yote haya yananipatia kitu kimoja, niwapatie vijana wenzangu kwamba ukosoaji una kiwango ambacho ukosoaji unapofanyika kuwe na impact ya jambo lililokusudiwa. Ndiyo maana ya kiwango, kwamba tunataka ukikosoa kuwe na madhara au kuwe na shinikizo la ulichokikosoa, aidha wewe kwa unaowakosoa ama wanaozungukwa na hilo jambo ambalo nakosoa. Kwa hiyo ukikosoa halafu impact yake ikawa hakuna kwenye jamii, sasa ukosoaji wako unahusu nini? Mwalimu alikuwa anapenda kusema. Kwa hiyo unapokosoa lazima tuone impact. Ukikosoa lazima tuone faida. Umekosoa halafu kimetokea nini? Tusipoona, maana yake njia ulizotumia kukosoa ni mbovu, haujakosoa kwa adabu, haujakosoa kwa hekima, umekosa maadili ya ukosoaji, ndiyo maana ukosoaji wako haujasaidia chochote. Kwa hiyo sisi ukikosoa afu ukashindwa kufanikiwa katika kukosoa, tunakujaji wewe uliyekosoa, wewe ndiye umefeli, kwa sababu tunasema ukosoaji wenye nia njema haufeli. Nikatolea mfano, unashauri kitu, unapendekana ni kizuri kinachukuliwa, na tumesema ukosoaji ni fikra. Kwa hiyo mkosoaji yeyote sasa ni lazima uwe umefuatilia mambo. Lazima uwe umefuatilia mambo, una taarifa zote, umefanya uchunguzi wa kile kilichopangwa, hasara zake, faida zake, alafu na wewe unachokitaka, hasara zake, faida zake. Kwenye hizi pande mbili, unachotaka wewe na kilichopangwa, huku kuna hasara na faida, huku kuna hasara na faida.
Wapi kuna faida nyingi. Kama kwako kuna faida nyingi, basi kosoa. Lakini ukiona kwako kuna kafaida kamoja tu, ila huku kuna nyingi, acha. Na watu wengi ambao wamekuwa wakikosoa katika nyanja mbalimbali, kwanza wamekuwa hawachunguzi mambo, lakini mbili, wamekuwa wavivu wa kuchanganua faida za jambo analolikosoa na hasara zake, kwa sababu jambo halikosi faida na hasara. Sasa unakuta mtu anaangalia tu kwamba wewe unataka ukanunue simu ya Infinix. Hawa hawana kamera nzuri. Hajafanya analysis ya faida nyingine za simu za Infinix, kwamba labda zinatunza sana betri, chaji yake inakaa muda mrefu, lakini pia hazichoki mashine yake, lakini kuna faida nyingine nyingi hajafuatilia, ila hii tu ndo anakosoa nayo.
Lakini pia unakuta labda na kiwango cha pesa pia.
Na kiwango cha pesa. Yes, Na kiwango cha pesa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wengi ambao au wakosoaji wengi duniani kote, naweza kusema duniani kote hakuna mtu mwenye evidence ya wakosoaji wa kiasi wengi ambao wamekuwa na evaluation kubwa kabisa kwamba analokosoa ni kweli liko very long.
Mm.
Ni wachache sana. Wengi wamekuwa tu wakiangalia kwanza maslahi yao. Unajua, muogope sana mtu anayeenda kukosoa ili apate ugali. Muogope sana mtu anayekosoa ili adhalilishe sehemu fulani kwa sababu anaichukia. Lakini watu wengi wamekuwa wakikosoa kwa sababu hiyo, ndiyo shida inapokuja. Na nikasema mwanzo, unaponikosoa mimi na nikaona unanikosoa kwa sababu ya chuki, na mimi nitafanya kitendo ambacho kitaonyesha chuki kwako. Sasa tukianza kulipizana, wewe unakosoa kwa chuki na mimi nalipiza jambo fulani, amani inaisha kabisa. Na katika hili nadhani naweza kusema kwamba nikuhakikishie kijana mwenzangu mbele ya mwongoza kipindi kwamba hakuna mtu duniani asiyependa sifa. Sasa wako vijana wengi wana mislead mambo haya. Yule anapenda tu kusifiwa. Bwana Nkuba anapenda tu kusifiwa. Mo anapenda tu, hapendi kukosolewa. Sasa inategemea nadharia ya kukosoa umeimaanishaje, njia za ukosoaji.
Sawa sawa.
Lakini katika kupenda sifa na kuhakikishia duniani hakuna mtu asiyependa kusifiwa, kwa sababu kusifiwa kwanza kuna fariji, mbili kuna encourage, tatu kuna motivate. Kwa hiyo mtu na Mheshimiwa Mo, sasa siku hizo miaka ijayo tuombe uzima, umekuwa mkuu wa wilaya sehemu. Sasa sema mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa umejitahidi kweli kweli, unasema kesho unaamka saa 11.
Mheshimiwa. Fanya zaidi.
Lakini unapoambiwa hapa sijui ulitumia akili gani, unaweza ukachelewa hata kulala ukiwa unawaza, hivi nimekosea wapi pale? Madhara yake kesho unaamka saa 2. Lakini nakuhakikishia hivyo kwa sababu gani? Mimi sio mtaalamu sana wa dini yangu ya Kiislamu, maana mimi ni muumini wa dini zote kama serikali. Sisi hatuna dini ila watu wetu wana dini. Lakini kwa Wakristu katika uumbaji maandiko yao yanasema mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini kama ni kwa mfano wa Mungu pia, ukiangalia vyema zaidi kwenye maandiko, nyimbo nyingi tunazoimba kwa Mungu ni za kusifia. Tunaimba kulitukuza jina na ukuu wa Mungu. Sasa na unasikia kabisa kuna sehemu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu sana. Manake Mungu wako pia anapenda kusifiwa. Ndio maana hata katika baadhi ya watu wanaoomba utasikia anasema, wewe Mungu uliye mkuu, jina lako kubwa kuliko majina yote. Zile ni unasifia. Tunamsifia Mwenyezi Mungu, ukuu wake tunaukubali.
Wapi?
Kusifia ni pamoja na kukubali na kuamini kwamba haya, hiki kitu ni sahihi sana. Sasa kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kuna mtu unakuja kusema duniani, yule hapendi sifa, huyo hajaumbwa kwa mfano wa Mungu katika nadharia ya Wakristo. Lakini hata kwa Waislamu pia sidhani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akasema kwamba sasa yeye anaweza tu akasema Yeye hapendi kusifiwa. Ni kama tunasema Allah ana nguvu, basi ni kweli ana nguvu na tunamsifia kumaanisha tumekubali ukuu wake. Kwa hiyo kwenye kusifia hapa kwenye kukosoa na kusifia kuna mambo mawili tofauti. Kusifia kuna encourage, kuna motivate, kuna fariji. Lakini kukosoa katika mandhari ambayo ina chuki, kwanza kuna dhalilisha, kuna bagaisha, kuna katisha tamaa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo nadhani hii ni sehemu ambayo tumeizungumza mbali zaidi level ya ukosoaji, lakini hapa nisisitize sekunde mbili. Unapokosoa angalia impact. Unakosoa alafu je, kuna matokeo? Usije ukakosoa alafu ukadhurika wewe, jamii isifaidike. Hapo hakuna ulichofanya. Kosoa, tuone matokeo, lakini tusahau maadili ya ukosoaji. Na hivi karibuni nipo kwenye uandishi wa kitabu changu kingine tena, maana ninavyo vingi vingi sasa, ila sijaanza kuvichapisha, kitabu cha maadili ya ukosoaji, Ethics of Criticism. Nadhani siku ikikamilika, ndugu mwongoza kipindi utakuja nacho hapa ili kuwaonyesha vijana. Nadhani hapa ni level ya ukosoaji. Nashukuru, nashukuru.
Na mimi nashukuru kwa uchambuzi wako mzuri tu, na labda nikuahidi kuwa chaneli hii ni mahususi zaidi kwa vijana wa Kitanzania, vijana wa Kenya, narudia tena kwa tuseme ni wa dunia nzima, katika kupeana maarifa mbalimbali hususani na jamii ambazo tunaishi.
Nashukuru.
Kwa hiyo ndugu Nkuba, utakapo kamilisha kutengeneza na kukiandaa kitabu chako, basi sisi tunakukaribisha sana katika TV yetu. Nadhani na hiyo siku ya utambulisho, basi tutakuwa hapa na kuambia vijana kuwa maadili ya ukosoaji kinapatikana ndani. Kwa hiyo kwa kuendelea kwa kuangalia hapo level, nadhani sasa watu watakuwa wameshaelewa kuwa ni kiwango kipi, na umezungumzia swala la umri, ukazungumzia swala la kiuchumi pia, sio unaenda unamkosoa tu mtu kumbe nguvu yako ya soda bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapo kijana mwenzangu, unapoenda kumkosoa mtu lazima ujipange, uhakikishe una chakula, una pesa, ikitokea maybe ukapigwa chini, kama ulivyosema kuwa usiende
Yeah. Mapinduzi ya kafeli, mapinduzi ya fikra.
usije ukaenda ukakosea afu unakuta jamii haifaidiki. Ujue basi hata kiuchumi pia haupo, uchumi unalegalega, lakini pia umri, unakuta umri wako kijana wa miaka 17 unataka uende ukakosoe na mtu wa miaka 50 ambaye tunasema nyani amepitia mishale mingi katika maisha yake.
Yeah, nalegalega.
Kwa hiyo sasa umri pia ukiutazama ni jambo ambalo linahitajika sana katika swala la ukosoaji.
Maisha yake ya kwa kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani vijana tuwe makini. Kama utaona umri wako hujafika wa ukosoaji, basi unatakiwa calm down.
Uendelee kujifunza na kupata maarifa.
Uendelee kabisa. Kwa hiyo vijana tuyashikilie hayo mambo.
Yeah.
Lakini pia kwa kumalizia tu, hii ni kama bonus kwa vijana, kwa tunaona kwenye maisha yetu ya kila siku kuna swala la uhusiano. Inaweza ikawa ni ile uhusiano tu boyfriend na girlfriend, au uhusiano wa mume na mke. Kwa unajua marriage watu wa sociology nadhani wanasoma kuwa moja ya institution ambayo ina deal na au inahusika na I mean inahusika katika kuunda jamii.
Unda jamii ndio.
Umeona wana sociology wanasema kuwa moja ya institution au taasisi ambayo inajihusisha na uundaji wa jamii ni ndoa. Sasa katika ndoa unaona hii ni jamii. Pia kuna misingi fulani ya ukosoaji, au unapokuwa labda chuo hapa tu, tuchukue mfano kidogo kuwa una mpenzi wako bwana ndugu Nkuba, kuwa kuna njia fulani ambazo maybe upande wa pili amekosea kidogo, kuwa Unataka sasa umwambie jambo fulani. Kwa hiyo utuambie wale vijana ambao waliokuwa kwenye mahusiano au labda wewe upo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuna njia zako ambazo unatumia pengine zinaweza zikawa ni zikatusaidia vijana, au maybe uliwahi kusoma sehemu au ukapata taarifa fulani kuhusiana na njia za ukosoaji especially katika swala la mahusiano, either ya mchumba na I mean ya wachumba au ya wanandoa. Je, kuna vitu fulani au kuna njia fulani ambazo watu wanatakiwa wazitumie katika kukosoana?
Nashukuru ndugu yangu. Ni kweli ukosoaji na nadhani katika nadharia nadhani nilisahau jambo pale kwenye ukosoaji pale, hata sisi kule nilipokuwa nasoma soma kule seminarini, najifunza Kilatini, kuna Kilatini sentensi moja inasema Roma locuta causa finita. Roma locuta causa finita maana yake ikisema Roma imeisha hiyo. Yaani kwa hiyo kwenye Roman hakuna kupinga. Padri akiwa anahubiri alafu ukasema mbona hapo umekosea? Roma locuta causa finita.
Anita.
Yani hiyo ni sawa na amri ya jeshi kwamba unasema jeshini kamanda hakosei. Akikosea ilifaa kwenye principle ya kwamba kamanda hakosei. Sawa, kwa hiyo kwenye uchumba ukosoaji upo pia, na hapa sasa ukosoaji unatumika wa aina moja tu, chanya. Kwenye uchumba watu wanaohusiana kimapenzi wana ukosoaji wa aina moja ambao ni chanya. Hauwezi ukasema watu mko kwenye mapenzi alafu mkosoane kwa chuki. Na kuchukia, sasa unamchukia nini wakati mnapendana? Kwa hiyo lakini kinachotofautiana hapa ni njia za ukosoaji. Wako wengine wanakosoa kwa kufoka. Unajua sasa unamkosoa mtu, wewe sijui kila siku umekuwa hivi, yani wewe ni kufoka, badala ya kumwambia bwana mpenzi wangu, kuna hichi hapa. Umeona? Kwanza unakuwa honest, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinahitaji utulivu wa hali ya juu sana ni mapenzi, kwa sababu mapenzi ni spiritual, au wanasema feelings. Feelings sio physical, ni vitu ambavyo ni vya kihisia hisia. Kwa hiyo ni aina ya roho, yaani mapenzi ni karoho fulani, na siku zote roho zinahitaji utulivu. Kwa hiyo unapo katika uchumba, unapoona mchumba wako, mpenzi wako, mke wako, mme wako, kuna kitu hajaenenda sawa sawa, basi fata maadili ya ukosoaji, na maadili yale ni honest, being honest, utulivu, kubembeleza. Yaani unajua kuna ile unakosoa lakini unabembeleza. Yaani sasa ni kama wewe ndio umekosea lakini wewe unakosoa. Kwa sababu kwenye uchumba nadharia ya kukosea katika kukosoa ni kubwa sana. Yaani kukosea katika kukosoa kwenye nadharia ya mahusiano ya kimapenzi, mke mme, wachumba, ni kubwa mno. Unaweza ukaenda na nia ya kumkosoa mpenzi wako, mke wako, mme wako, na ukawa na sababu za kutosha kufanya hivyo, lakini ukaondoka ukiwa umekosea, na kesho ukahitaji nguvu kubwa sana ya kuomba msamaha. Ukaenda pale unamkosoa mtu, let's say kwa mfano labda mnaonana tu na mchumba wako siku hizi hana interest, yupo tu, mmekutana hajakukumbatia labda kwa mfano. Sasa unakuja tu unaanza, alafu wewe siku hizi umebadilika sana, Yaani siku hizi hauja hata kunikumbatia, si unamkumbatiaga nani huko? Yaani tofauti na zamani. Umeona? Sasa kitakachokuja nini unajua? Binti anatulia zake, alafu baadaye anasema unanifoka mimi. Unanifoka mimi. Yaani tangu ujue nakupenda umekuwa ukinifoka foka, baadaye wewe unaanza kuhitaji nguvu kubwa ya kuomba msamaha. Kwa hiyo nadhani nimalizie tu kwa kusema kwamba kwenye nadharia pia ya uhusiano wa kimapenzi inahitaji utulivu mkubwa sana kukosoa na kuomba, na ninakuomba sana. Mengi utayakuta katika kitabu cha maadili ya ukosoaji, lakini muhimu usikosee katika kukosoa. Bembeleza, bembeleza, tulia kwa utulivu.
Tumia maneno mazuri hata kama unakosoa, baby, siku hizi mbona hufanyi hivi? Umeona kipenzi changu, mbona siku hizi kuna kitu naona kama kimebadilika. Yeye mwenyewe anajishtukia, kipi hicho? Naambia, baby bwana, siku hizi mimi kuna kitu sikielewi. Yaani mpenzi wangu kuna hichi, lakini wewe, jina lake ni wewe. Kwa hiyo ya nadhani kutokana na muda mada hii inaweza kuwa na mvuto wa aina yake. Na haya yote yataonekana kwenye kitabu cha maadili ya ukosoaji. Kwa hiyo nakushukuru, nadhani nimelienenda sawa sawa.
Naam, na mimi nashukuru, na tunasema Waswahili au vijana wa mtaani wanakuambia umecheza kama Pele. Kwa hiyo nashukuru sana na karibu sana katika kipindi kijacho.
Tuko pamoja sana.
Shule inaendelea hapa hapa katika chaneli yetu ya Elimu Tekelezi TV. Kwa kama kijana nasisitiza tu kukushauri kwa kupata haya madini konki, njoo hapa hapa uwanja wa nyumbani kupitia chaneli yetu ya Elimu Tekelezi TV ambayo inapatikana katika mtandao wa kijamii wa YouTube tu. Tunachokiomba usisahau kusubscribe na kugusa kile kikengele, lakini pia unapopata linki aidha kwenye magrupu au kutoka kwa mtu mmoja mmoja, basi usisahau kushare, maana hizi ni taarifa ambazo zinamlazimika kila kijana azipate. Kwa kusema hayo basi nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema, asanteni.